Mchezo umeisha 1-1. Mchezo wa mwisho kabla wa leo mmetoka kufunga goli 5. Mmefukuza kocha, tukasema labda leo Simba anaweza karudi katika makali yake. Imekuwaje leo Simba ameshindwa kupata ushindi mbele ya Namungo?
Cha kwanza mimi kwa jina naitwa Abedi Hamisi maarufu wa Kutesa. Mimi bwana siwezi kulaumu wachezaji. Mimi nipo kwa uongozi wangu. Kwanza uongozi wangu umekosea katika usajili wao uliofanya. Sasa kuna sogea umetengeneza kwamba ukiongea na waandishi wa habari ukamata. Kwa sababu hata wenzetu kwa ndani. Mimi nipo tayari kukamatwa kwa sababu naongea timu yangu, mimi natoa hela.
Ukiongea
Unakamatwa kama unasema timu, unasema viongozi, unasema mimi wanikamata, nipo tayari. Ila mimi nazungumza kama natoa hela zangu. Hata katika uchaguzi na kumchagua huyu mtu huyu, mimi niliwaambia uongozi wangu, mwenyekiti wangu wa tawi nilimwambia kwamba huyu mtu hafai, huyu mtu anatembea upande mwingine. Wakaniambia bwana huyu tumchague huyu. Hao wenzangu hao wamepewa maokoto wakampigia kula huyu.
Mangungu yaani wao walienda kumpigia kura.
Kula huyu ambaye mimi nishawaambia huyu hatufai, tusimpigie kula huyu. Mimi ni mjumbe kwenye tawi yangu, sio mwenyekiti.
Tawi gani? Tawi gani?
Tawi la kwanza sisi kutoka Mbagala Kimbangulile. Mimi niliwaambia huyu hatufai.
Nani mtaje?
Anaitwa Mangungu na mwenzake huyo ambaye yupo rais huyo atoka polisi wa nani mwenyekiti mwingine huko Tulageni au alikuwa anapenda Simba ni mtu huyu mmoja na kafariki tu. Hatupande hata mwingine.
Nani? Nani?
Mzee Zakaria Popu tu. Huyo ndio Simba mwenyewe. Hao wengine watumia tumbo tu, hamna kitu.
Waliobaki wote.
Hizi moja hizi ninazo 8 kuanzia leo nenda kuzigawa zote.
Hebu za Simba.
Jezi ziko msimu na jezi 5 mpya, na jezi nye blue na nyekundu na nyeupe na kwa zote mpaka kofia kwa zote.
Unaona hauvai tena jezi za Simba.
Kuanzia leo hii sivai jezi ya Simba tena. Na siji tena uwanjani.
Kwa nini usivae? Au ni tena uwanjani?
Siji tena uwanjani.
Sababu gani?
Na sitoi chochote kwa sababu ya Simba. Jezi na kutoa zote. Anayependa jezi yangu nampa. Kuanzia leo jezi nampa jezi.
Ah bwana.
Na jezi katika majina na wekea kiembe nitakuwekea plasta nyuma huko jina langu. Na kutoa jezi zote, sivai jezi.
Uvai tena jezi ya Simba.
Jezi ya Simba sivai tena na sifuatilii tena timu yao.
Ulifuatilia
Mimi kwenye timu bwana angalie movie humu. Lakini angalia hata Simba kwenye mtasifunga timu angalia Simba. Kwa ujinga usiangalie Simba.
Simba imekukera sana.
Imenikera sana. Yaani wewe watu wazoefu wa mpira, eti na mtu ambaye miaka miwili tu anakusumbua. Yaani njia anakusumbua watu wawili, anasumbua watu wawili, mtu mmoja anasumbua watu wawili.
Hebu hapo hapo. Injinia anawazidi wapi?
Anasumbua watu wawili tu, yaani watu ambao wazoefu. Wanakia sana wanakaa kwenye mtandao. Simba nafasi ya 7. Simba imeenda mbali. Babu sio hiyo, hatuko hivyo.
Huko kwenye nafasi ya 7 kwenye michuano ya kimataifa unaona wapi Simba
Huko tusha Simba haifiki nusu. Leo sasa nusu finali. Hamna tena nusu finali pale. Hamna tena nusu finali, usiongopeane. Mimi usiniongope.
makundi mtatoboa?
Kwamba makule huyo Galaxy unaona Galaxy ndio sio kibonde. Yeye ana timu nzuri kwa Simba. Galaxy hiyo.
Ah bwana.
Ana timu nzuri kwa Simba. Amini nitakwambia. Mimi nimefuatilia na niangalia. Nimetazama Ulanda, nimeangalia mechi zote mbili. Hamna yani ana timu nzuri kwa Simba. Simba ukiamka leo na Michael leo umeweke Manula, ukiamka leo Salim, ukiamka leo umeweke Sela Ayubu, sijui yaani ukiamka tu wewe unaota tu. Unapanga tu wewe.
Sasa solution nini?
Sasa unamlomo leo mtu Robertinho, ukamweta Mgunda, ukamweta nani Matola. Siku mtoa Makali kumweta Beka, ndio wewe tu.
Ah, kwa Matola hakupaswa kurudi.
Sababu watu la nini? Yaani mtoe Bakari uwete Beka. Au utoe Dula umete Abdalla. Sasa umefanya nini hapa? Hapo kitu hamna kitu. Mimi akao ni sasa kuongea mengi hakuni hayo, mimi naondoka zangu. Asante sana.
Kwa Simba ufurahishi.
Haufurahishi hata kidogo.
Shida nini sasa? Shida.
Nitaanzia mimi kwenye uongozi.
Kaa huko.
Mnacho uongozi mimi nitaanzia kwenye uongozi ambao mwenyekiti wetu ya kwanza Mangungu pamoja na msaidizi wake. Bana, watu waachie Simba yetu. Wanachotuumiza, wanatuumiza sisi, hawajiumizi wao. Wenyewe wale wanapata posho pale, sisi hatupati posho, lakini sisi ndio wenye Simba yenye damu yao, damu damu.
Kwa nyinyi ndio mnaoumia.
Msindo nao mia wenzetu hawaumii. Sasa wenyewe wanakinga mifuko yao tu, hata kesho wanalipa. Na wakati hata mshahara. Je, sisi lakini sisi tunaumia pakubwa sana.
Wewe uondoke na makofi.
Tena waondoke, hatuwataki kabisa. Na ingependeza hata leo tu waseme bana tumejiuzuru, tutafurahi sana.
Kwa kuondoka kwa Robertinho ni kuonewa.
Robertinho amemuonea. Tena Robertinho aliyepewa jukumu la kumfukuza. Yaani amemuonea pakubwa sana. Robertinho hana makosa. Robertinho hana makosa. Kama juzi ujinga uliofanyika pale. Watakuwa viongozi ndio angamue jambo haraka haraka. Watu wanatalii mule. Viongozi maana gani? Wanakuambia linda kitu hapa, kweli linda. Sio naenda mfano tu. Watu wanafanya mambo yao na mpaka wanamaliza wenyewe hapo tu. Kama wewe uongozi gani? Angengamua jambo hapa watu vipi hapa? Nataka kuendelea nini? Hapo tu.
Kuna tetesi za chini zinazosema kuna baadhi ya wachezaji wenu waliweza kupokea rushwa kutokana matokeo yakatokea kama yale yaliyotokea.
Hapana, hilo hamna. Wanataka tu kuwaonea. Ile ni uongozi wenyewe walishindwa kungamua jambo pale. Kuna mtu anaweza akakaa kwenye uongozi ikaa kama picha. Kuna mtu anaweza akapewa ulinzi, linda hapa kama picha, analala ufofofo. Ulinzi linda.
Na ndio maana itakuwa juzi pale afanye formation ya kulinda pale, mipangilio ya pale. Bana liko 1 2 3 tufanye hivi. Yeye mwenyewe ndo mwenyeji wa game, anazibaa tukashangaa hivi kalala.
Kwa kipi sasa kifanyike ili kuhakikisha timu yenu?
Huyo mwenyekiti wetu sisi atuachie timu yetu. Mimi ndo la kwangu la mwisho. Hata Robertinho amemuonea, watatafuta makocha hata yule wa Uingereza ile nani wa Manchester City nani yule Guardiola atakuja. Kama mfumo huu na yeye yupo, tunapigwa tena, tutapigwa hata 30 pamoja na Guardiola wetu.
Simba akiwa na Guardiola amefungwa 30.
Tutapigwa 30 kwa mfumo huu kama Mangungu hajatoka. Mangungu angetoka, Guardiola mtamleta. Hata mlete ile nani wa nani yule washika bunduki wa nani? Arsenal Arteta. Mtapigwa.
Lakini mbona timu ikishinda msemi hivyo?
Hapana.
Hivyo hivyo.
Na tulikuwa tunaongea hivyo hivyo.
Mara ya kwanza mlikuwa mnasema sisi tunataka ushindi, hatuchezi mpira kiliani, ila sisi tunataka ni ushindi.
Unaona?
Na matokeo yake mkaja kupigwa na Yanga.
Ndio. Ndio.
Ndio mmekuja kulalamika, lakini mara ya kwanza mlikuwa mnakubaliana na yote yanayotokea, mkidai nyinyi mnachohitaji ni ushindi peke yake.
Kwa sababu ngoja nikwambie mimi mwanzo mpaka mwisho. Hata hizi mechi zingine za nyuma hizi, jameni, timu ilikuwa inaenda yani kama inazunguka. Unakumbuka mechi ya nani ya hawa nani hao? Wa Zambia. Kule tumetoka ngapi ngapi? 2-2. Tumekuja hapo Azam, Chamazi. Haya, tumekuja jamaa ametugonga pale pale.
1-1.
Tukaja kugomboa mwisho la kutafuta nalo goli la kuchimba. Unaona? Tumetoka mbali huko tunakuja naye tunajikokota hivyo hivyo, lakini mimi la mwisho, waandishi wa habari, jameni, Mangungu pamoja na safu yake, hebu waliache hilo benchi, tutatafuta watu. Wapo watu ambao wana machungu na Simba yao.
Waondoke. Waondoke.
Wamemrudisha Matola ambaye mara ya mwisho mlimkataa jukwaani game ikiwa inaendelea.
Ndio.
Vipi wamemrudisha tena? Kipi hasa kitakachoendelea?
Kutoa Bakari kumweka Beka.
Mabadiliko yatatokea kwa wachezaji wenu?
Huyu mimi siwezi nikazungumzia sana la Matola. Matola kwa sababu angali anaondoka pale hajaacha doa lolote, japo hata kama ilikuwa kona kona, binadamu hakosi kona, unaona. Lakini cha kwamba huyu bwana Mangungu, mimi natoka siku zote mimi nasemaga Mangungu atuachie timu.
Simba sasa kwa mwenendo huu msimu huu kuna ubingwa wote?
Kwa mfumo huu haupo. Haupo. Labda kama anapewa tu aseme bwana haya na nyinyi pateni, lakini haupo kwa mfumo huu na Mangungu wao huyu. Mimi nimetosha mwandishi.
Shukrani.
Hili ndo wanatumiza sisi. Cha muhimu sisi viongozi waiachie tu timu. Waachie tu timu viongozi. Ndio wanatumiza sisi. Sisi wenyewe, mimi sio mwanachama, mimi ni mshabiki.
Mtaweza kutoa pesa zenu kuiendesha timu?
Timu inajiendesha yenyewe. Kwanza timu inajiuza. Timu inajiuza. Wadhamini kibao wanakuja. Wanatoa hela za kibao. Sante nikatoa hela, si wa katoa hela.
Hamna viongozi ambao wanatoa hela.
Mangungu hawezi kutoa hela kuongeza cha timu au Tilageni kutoa cha timu.
Hawezi.
Hawezi. Wale hawana umoja wa kuisogeza Simba. Kwanza yao.
wanaangalia maisha
Hiyo nguvu moja ya Simba washaiondoa.
Sawa, tukirudi kwenye mechi ya leo Namungo pengine waliwazidi wapi namna ambavyo walicheza?
Hawajatuzidi chochote.
Hajatuzidi.
Wametuzidi sisi kutokana na nini? Mgogoro wetu. Yaani sisi tulivyo wametuzidi, lakini sio kwa mpira. Sisi tuko vizuri. Tatizo ni uongozi tu utoke pale, waachie timu. Hii timu ishashindwa. Waiachie tu timu. Ndio suluhisho. Waachie timu tu basi. Sisi waachie timu. Sababu Mangungu halipi mshahara. Huyo Tageni halipi mshahara. Wao kwani usiachie timu?
Zaidi wao wanaangalia familia zao.
Hawajaajiriwa wale.
Hawajaajiriwa. Kwani angalia timu? Waangalia timu hadi gani? Mpira sasa hatutaki mpira siasa, tunataka mpira tushindane uwanjani. Sisi Yanga tulikuwa tunafunga juzi kwa mpira uwanjani.
Kama unaona tumemsajili kwa hela nyingi sana.
Unaona? Wao ndio wametuingiza michaka sisi. Huyo Tageni pamoja na huyo Mangungu.
Usajili lakini mlikuwa mnatamba wachezaji wenu. Leo wameonyesha performance.
Waliturubuni sisi washabiki na wanachama au viongozi.
Inaonekana uwanjani.
Mpira gani unaonekana?
Viongozi.
Mpira gani unaonekana? Viongozi ndio hao.
Unaonekana
Sisi wenyewe tunalalamika. Yule kocha katolewa chambo tu kwamba aonekane timu inafanya vibaya, lakini kocha hana shida.